Hiyo ndio kazi yako. Mwenyekiti wa vijana hutaki kuwa mstaarabu, mstaarabu sana. Kwani unataka kugombea uparoko? Hii kazi yetu sisi, hii kazi ya lawama. Unataka kuwa mstaarabu kwenye mwenyekiti wa vijana ili ufanye nini? Huu sio umri wa busara. Umri wa busara huu hapa, kina mchungaji hapa, kina Comrade Chalamila, huu ndio umri wa busara. Mimi naita busara na miaka 30 na kitu, busara za nini? Alafu nikizeeka niwe na nini sasa? Hakuna busara hapa. Anayekuja kwa kuruka, rukeni naye. Ala, nataka kuleta ustaarabu hapa. Anayekuja kwa kuruka, rukeni naye. Anayekuja kwa kupaa, paeni naye. Anayekuja kwa kuparua, paruaeni naye. Unakuja mimi nije hapa. Kwa hiyo vijana sasa mtakuwa wastaarabu. Mkiamua muachie. Sifanyi hiyo biashara hiyo. Mbeya we! Mbeya moto. Sharti waanze. Wakianza tunafanya nini? Tunamaliza. Wasipoanza, amani na idumu milele, au sio? Kwa hiyo wakiona tumemaliza wajue walianza. Na waandishi wakawaambie, bwana, si wale jamaa walisema mkiwaanza wanamaliza. Kwa hiyo mkiona mmemalizwa mjue mlianza. Sasa mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa wilaya, ndio kazi yenu hiyo. Hiyo ndio kazi yenu. Haya mambo ya kusuluhisha migogoro, sijui ustaarabu, hiyo kazi ya mzee hapo. Hiyo ndio kazi yake. Kijana lazima uwe na madhara kidogo. Huwezi kukaa kwenye mtaa kijana huna madhara. Hawalalamiki watu au itu kwenye nzengo au nini. Sasa wewe kijana gani wewe?